Taasisi ya Tulia Trust imekabidhi mabati 100 yenye thamani ya shilingi milioni 2 katika shule ya msingi Chunya Mjini iliyopo katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya ili mabati hayo yaweze kuezeka madarasa matano na ofisi ya walimu baada ya kuezuliwa na mvua kubwa iliyoambatana na upepo siku za karibuni. Akikabidhi mabati hayo kwa mbunge wa jimbo la Chunya Mjini Victor Kilasile Mwambalaswa na mkuu wa wilaya hiyo Rehema Madusa, meneja wa taasisi hiyo Jacqueline Boaz anasema:
Poleni sana kwa maafa yaliyowapata, na sisi kama ndugu zenu tumetoka Tukuyu kuja kuwaona. Tumeweza kuleta pole yetu kama mabati 100, tumekabidhi kwa uongozi wa shule, na pia tunaweza kuahidi kwamba tuko pamoja na nyie. Kama mtotuona basi tunaombeni ili muweze kumaliza haraka matengenezo na watoto waweze kurudi shuleni.
Naye mkuu wa wilaya hiyo Rehema Madusa amesema shule hiyo ilizuliwa mwaka jana mwezi Disemba na kwamba tayari wilaya hiyo imejipanga kuhakikisha kuwa inaikarabati mapema ili wanafunzi waweze kuendelea na masomo.
Nimshukuru mbunge kwa kufika kumuomba Mheshimiwa Naibu Spika na yeye kukubali kuja kutusaidia hizo bati 100. Na sisi sasa kama wilaya tayari tulishajipanga pamoja na michango ya wananchi, na kwa upande wa halmashauri ya wilaya tayari tumeshatoa milioni 5 ambazo zitakuja kununua vifaa vingine kwa ajili ya kuezekea, lakini pia kwa upande wa wananchi na wenyewe wametoa nadhani kwenye karibu zaidi ya shilingi milioni 700,000.
Madusa ametoa wito kwa wadau wengine wa elimu kujitokeza ili kuharakisha ukarabati wa madarasa hayo.
Chunya tuna haya maafa ya madarasa haya matano kama mlivyoona, pamoja na ofisi ya walimu. Bado tunahitaji msaada zaidi. Kwa sisi tumeshaanza, tunaendelea, lakini tunahitaji bado nguvu kutoka ndani na nje, basi tuweze kusaidiwa ili watoto wetu waweze kufungua shule haraka iwezekanavyo, si zaidi ya wiki 2, waweze kwenda kuendelea na masomo yao.